أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tunazungumzia kuhusiana na istiqbalu Kaaba, kuelekea wakati ya sala pande ya qibla. Jana tulizungumzia hiyo masala tukataja adilla nyingi, na katika hizo hadith jana tulikomea hapo hadithi Jabir radhiallahu anhu, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi masiratin au sariya faasabana ghaymun fataharrayna واختلفنا في القبلة فصلى كل رجل منا على حدة فجعل أحدنا يخط بين يديه لنعلم أمكنتنا فلما أصبحنا نظرناه فإذا نحن صلينا على غير القبلة فذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يأمرنا بالإعادة وقال قد أجزأت صلاتكم. سمع جابر رضي الله عنه كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, sema tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika safari au sariyatin au safari, kikosi ya jeshi umeenda mahali pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Fa asabana ghaimun, ikatupata yani mvua, sema ghaimun mawingu au mvua penyesha. Fataharraina wakhtalafna fi alqibla, wakati wa sala ilipofika tukajaribu kutafuta jiha upande ya qibla, tukakhtilafiana, mwingine akasema ni pande, mwingine akasema pande, fakhtalafu. Sasa walipokhtilafiana, fasalla kullu rajulin minna ala hida, kila mmoja kasali kivyake sehemu ambayo anadhania huko ndo qibla. Basi kila mmoja kasali kivyake na akielekea upande ambaye anaamini kwamba ndo qibla iko. Faja'ala ahaduna yakhuttu baina yadayhi, bas baada ya kusali kila mmoja wetu akaweka alama katika ardhi, akaweka line mbele ya sehemu yake ambayo imesalia. Tayib, lina'lama amkinatana, ile tujue kesho tukiamuka kila mmoja tujue sehemu yetu ambayo tumeelekea katika sala. Mwingine wamesali pande, mwingine pande, mwingine pande. Sasa kila mmoja ameweka alama sehemu ambayo imeelekea mbele yake. Falamma asbahna, tulipoamuka asubuhi, nadharnahu, tukaangalia kila mmoja ile alama yake. Sababu asubuhi walipoamka jua inachomoza sasa, alfajiri kipambazuka, wanajua fajiri kama yani mashriq kama uko pande kibla uko pande gani, wanajua. Falamma asbahna nadharnahu, tulipoamka asubuhi tukaangalia kila moja ile alama ambayo ameweka. Faidha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, tukapata kwamba kila mmoja wetu tumesali kwa jiha ambayo si upande wa qibla, kila mmoja amekosea. Fadhakarna dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, tukamweleza ile habari Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la kwanza anasema baada ya kumweleza Mtume alayhi salatu wassalam, falam ya'muruna bili'adati, hakutuamrisha turudie hiyo sala. So kila mmoja amejitahidi ile sehemu ambayo anadhania ndio kibla ndio ameelekea amesali, wamejitahidi. Kwa hivyo wanasema Mtume hakutuamrisha kurudia hiyo sala, sala imekubaliwa hivyo. Waqala, akasema alayhi salatu wassalam, qad ajzaat salatukum, nasema hiyo sala yenu imewatosheleza, hakuna kurudia, kwa sababu walikuwa hawajui kibla kwa pande gani, wamejitahidi kadri ya uwezo wao wakasali. Kwa hivyo hiyo sala hakuna kurudiwa na itakuwa imekubaliwa na Allah tabaraka wa taala, na hakuna tatizo wala haitarejeshwa hiyo sala. Tukirudia hadithi mara ya pili, anasema Jabir radhiallahu anhu, Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasallam, fi masirati, katika msafara, au sariyatin, au safari ya kijeshi ya vita. Fa asabana ghaimun, na akatuonyeshea mvua. Fataharraina wakhtalafna fi alqibla, kila mmoja akajitahidi kutafuta upande ya qibla, tukakhtilafiana, mwingine anasema ni pande hii, mwingine anasema pande hiyo, fakhtalafu, wakakhtilafiana. Basi walipokhtilafiana, kila mmoja akasali kivyake kwa ile jiha ambayo anadhania qibla kwa pande hiyo, kila mmoja akasali kivyake. Fasalla kullu rajulin minna ala hida, kila mmoja wetu tukasali peke yake. Faja'ala ahaduna yakhutu baina yadayhi, kisha tukajalia au akafanya kila mmoja wetu mbele yake sehemu ambayo inaelekea katika sala, akaweka alama katika ardhi, lina'lama amkinatana, ile tujue kesho tukaamka sehemu yetu na tujue nani alikuwa kwa pande ya qibla na nani amekosea. Falamma asbahna nadharnahu, tulipoamka asubuhi, tulipopambazukiwa na asubuhi tukaamuka, nadharnahu, kila mmoja ameangalia ile alama yake ambayo ameweka. Faidha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, tukakuta kila mmoja wetu tumesali kwa jiha ambayo si jiha alqibla, kwa upande ambaye sio upande wa qibla, ndio kila mmoja amesali. Wamejitahidi lakini wamekosea. Fadhakarna dhalika linabii sallallahu alayhi wasallam, tukaeleza Mtume alayhi salatu wasalam hiyo habari. Falam ya'muruna bil i'adati, Mtume hakutuamrisha kurudia hiyo sala, bal alisema alayhi salatu wasalam, qad ajzat salatukum, hiyo sala yenu imewatosheleza, hakuna kurudia. Wal hadith rawahu Imam al-Bukhari wa Muslim. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yusalli nahwa Bait al-Maqdis wal Ka'batu bayna yadayhi, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akisali kuelekea Baitul Maqdis Filistini, na Kaaba inakuwa kati yake na Baitul Maqdis. Hivyo ndio alikuwa akisali Mtume alayhi salatu wasalam, kabla an tanzila hadhihi alaya, kabla kushuka hii aya. Aya ni anasema nini? Allah anasema qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Tayib, Allah anasema Mtume alikuwa alayhi salatu wasalam katika sira yake pia katika tarikhi inaeleza takriban miezi 16 alikuwa akielekea kusali Baitul Maqdis, anaelekea katika sala yake Baitul Maqdis, na alikuwa anatamani sana Mwenyezi Mungu amgauzie qibla ikuje Kaaba, ikuje Makka. Na bas alikuwa wakati alikuwa Makka akisali anafanya Kaaba kati yake na Baitul Maqdis, yani anaenda upande hiyo mpaka Kaaba anakuwa kati yake na Baitul Maqdis. Hivyo ndio alikuwa akisali alayhi salatu wasalam. Na huko alikuwa akitamani sana Allah amgauzie qibla kutoka Baitul Maqdis ilete Kaaba, ilete Makka. Basi ndio Allah tabaraka wa taala anatueleza hali ya Mtume alayhi salatu wasalam, sema qad nara taqalluba wajhika fi as-sama, sema kwa hakika tumeona ukiangalia angalia juu sana, ukiongoja habari minas sama, khabar minas sama, Jibril amletee wahi ya kubadilishiwa qibla kutoka Baitul Maqdis na kuleta Makka. Kwa hivyo tumeona ukiangalia angalia juu sana, taqalluba wajhika fi sama, ukigauza gauza uso wako kuangalia mara kwa mara, ukiongoja habari kutoka mbinguni. Kwa hivyo bishara ndio sasa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tumekubadilishia qibla ambayo unaridhika nayo, tumekubadilishia kwa qibla ambayo unaridhika nayo. Idhan fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kutoka sasa hivi elekeza uso wako upande ya Masjid alharam katika sala. Kisali sehemu yote duniani, elekea pande ya Masjid alharam ambayo ni Makkah. Falamma nazalat istaqbala alkaaba, iliposhuka hii aya Mtume alayhi salatu wassalam aligeuza kawa anaelekea Kaaba. Fabainama an-nasu biQuba fi salati as-subhi, pindi walipokuwa watu katika Masjid Quba kule Madina wanasali salatu as-subh, salatu al-fajr, idh jaahum atin, yani imewakujia mwenye kukuja, yani mmoja katika sahaba. Faqala, akasema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad unzila alayhi, akasema hakika Mtume alayhi salatu wassalam imeteremshiwa Qur'ani al-lailata, jana usiku.
Waqad umira an yastaqbila al-Kaaba, na ameamrishwa na Allah tabaraka wa taala aelekee Kaaba katika sala, awache sasa Bait al-Maqdis, aelekeze uso wake ila al-Masjid al-Haram. Ala fastaqbiluha, kaambia bas jamani, elekeeni katika sala yenu, elekeeni Kaaba sasa, elekeeni katika upande wa Masjid al-Haram. Na watu wako kwa sala, nasema wakanat wujuhuhum ila Sham, na walikuwa katika sala yao uso wao wameelekea wapi? Pande ya Sham. Na huyu ameleta habari sasa, aya imeshuka, Kaaba qibla imebadilishwa. Fastadaru, watu waligeuka hivi tu katika sala pamoja na imamu yao. Angalia, wako haraka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakungojea wamalize hiyo sala wataakudi hizo habari na nini, hawakungojea. Wako kwa sala, jamaa amesimama mlangoni au dirishani akasema Allah ameteremsha aya au Qur'ani kwa Mtume alayhi salatu wasalam, qibla imebadilishwa, kwa hivyo gaukeni jamani. Hivyo ndio aliambia imamu, amegauka na watu wake hivyo mpaka wakaelekea nini, ila al-Masjid al-Haram. طيب ألا فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا واستدار إمامهم حتى استقبل بهم القبلة. Imam yao amegauka nayo hivyo bila kuvunja sala mpaka akaelekea na watu wake pande ya qibla. Hivyo ndo alifanya. Wal hadith fi al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad na wengine pia walipokea. Kwa hivyo yani jana tulisema katika sharti ya sala istiqbalu al-qibla, katika sharti ya kukubaliwa sala mtu lazima aelekee qibla, maadamu anajua qibla kwa pande gani, ni wajib alaihi, ni katika sharti ya sala lazima aelekee upande wa qibla. Lakini kama hujajua, umejitahidi ukadhana yako inaonyesha ni pande fulani, ukasali hiyo sala hutarejea kama waliofanya wasahaba, hutarudisha hiyo sala mara nyingine. Lakini almuhimu inatakana ujitahidi, uulize kama kwa watu karibu na wewe qibla kwa pande gani, uhakikishe. Baada hapo ndo sasa utasali sehemu ambayo una dhana yako inaonyesha kwamba qibla kwa pande hiyo. Na kwa riwaya zingine anasema Masjid Quba, kama hii riwaya anasema wale ambao waligeuka walikuwa Masjid Quba, wengine anasema kwa misikiti inaitwa Masjid Qiblatain, wengine ni misikiti hiyo. Almuhimu yani hii riwaya inaonyesha kwamba walikuwa ni Masjid Quba. Aya ilishuka usiku, Mtume akasomea sahaba ambao walikuwa na yeye katika misikiti yake. Sasa mmoja katika sahaba alisali na Mtume alayhi salatu wassalam, kisha alienda mbio kupeleka hiyo bishara Masjid Quba. Kidogo ni mbali ni msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Jamaa alienda mbio akakuta wako katika salatu alfajr wanasali. Basi hakuongojea wamalize sala, akawapatia hiyo bishara, nasema qibla imebadilishwa, Allah ameteremshia Mtume wake alayhi salatu wassalam Qur'ani jana usiku, na ameamrisha aelekee katika sala yake upande wa qibla. Kwa hivyo jamani, gaukeni, badilikeni na uelekeze nyuso zenu wapi? Kwa upande wa qibla. Bas hawakungojea wamalize sala, wakagauka hivyo pamoja na imamu yao. Fastadaru wastaqbalu alqibla, wakagauka wakaelekea upande wa qibla. Kwa hivyo katika sala masala hayo ni muhimu sana, kuelekea upande wa qibla. Na alhamdulillah, kama nilivyosema jana, kama uko karibu sana na Kaaba nafasi inakuwa ni ndogo, lakini kama vile sisi tuko mbali, nafasi kubwa tumepewa, kama tulivyoona katika hadithi jana, ma baina al-mashriq wal maghrib, yote ni qibla. Kutoka mashariki mpaka magharibi, hii sehemu yote inakuwa ni qibla yetu, maadamu tuko mbali. Lakini kila unapokaribia Kaaba nafasi inakuwa ni ndogo. Tayib, masala mengine alqiyam. Tayib, Sheikh, mish kidogo. Tayib, alqiyam, masala nyingine ambayo ni muhimu sana katika sala, kusimama katika sala. Kama unayo uwezo lazima usimame, na hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ati wewe una uwezo alafu sali kuketi, ama kitu kidogo tu, maumivu kidogo juu ya kiti unasali juu ya kiti. La, jaribu kadri ya uwezo wako, kwa sababu alqiyamu fil fardhi ni katika nini? Sharti ya sala. Wakana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam yaqifu fiha qa'iman fil fardhi wa tatawwu', alikuwa akisimama katika sala ya faradhi na sala ya sunna, anasimama alayhi salatu wasalam, anasali kusimama.
Kwa nini? Itimaran biqaulihi ta'ala, akitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khashi'in au sakitin, simameni katika sala kwa ajili ya Allah tabaraka wa Ta'ala hali ya kunyenyekea na kunyamaza. Kwa hivyo kutekeleza hii amri, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika sala za sunna na faradhi yote alikuwa akisimama sallallahu alayhi wasallam. Wa amma fi safari, ama katika safari, fakala yusalli ala rahilati an-nafila, alikuwa akisali sala za sunna juu ya ngamia yake alayhi salatu wasallam. Alikuwa katika safari wanatembea, anasali sala za sunna ala rahila kama tulivyoonyesha jana. Tayib, wasanna li ummatihi an yusallu fi al-khawf ash-shadid ala aqdamihim, na vile vile akatuwekea sunna Mtume alayhi salatu wasallam kama umma wake katika hali ya hofu shadid, katika vita huko mbele ya adui au vita inaendelea, watu wanapigana, bas Mtume ametuwekea sunna, unaweza ukasali ukitembea na huko unapambana na adui yako na unatembea na miguu au rukbana au uko juu ya vipando vya farasi, ngamia, kama taqaddama, kama ilivyotangulia jana tukazungumzia. Wadhalika qawluhu tabaraka wa taala, na dalili ya masala hayo kauli yake subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan au rukbanan fa idha amintum fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah anasema hifadhini hizi sala zote, sala tano. Hafidhu ala salawati, hifadhini, chungeni hizi sala tano. Soma ujue masharti zake, arkani zake, nguzo zake, kila kitu yake, alafu utekeleze kwa wakati ambao umewekewa na Allah tabaraka wa taala. Usicheze na sala. Ni amri ya min Allah, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hafidhu, hifadhini hizi sala tano. Ya akhi, hii ni zawadi kubwa Allah ametupa Subhanahu wa Ta'ala. Hizi sala tano ni zawadi kubwa. Mtume alipewa wapi sala? Alifaradhishiwa wapi yeye na umma wake? Hizi faradhi zote ya dini Jibril ndio alikuwa anakuja naye kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na Mtume alikuwa katika ardhi. Lakini ilipofika sala, Allah ametuma Jibril akamwambia enda kuja na Muhammad. Kapelekwa mpaka mbingu ya saba. Alipofika Sidratul Muntaha, Jibril amerudi, Mtume alitangulia, akazungumza na Allah moja kwa moja, akapewa sala kama zawadi. Sasa hiyo ndio imetushinda sasa kutekeleza, itakuwa ni hatari sana. Ni zawadi ambayo Allah ametupa. Na hizo sala mwanzo ilipofaradhishwa ilikuwa ni sala 50 salata, kisa maarufa, hadith maarufa. Kisha akashuka, alipofika kwa Nabii Musa akaambia umepewa nini? Anasema sala 50. Anasema umma wako haitaweza, rudi kwa Mola wako akupunguzie. Akarudi, kila anaporudi anapunguziwa tano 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 mpaka ikabaki tano. Alipofika kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamuuliza umebaki ngapi? Tano. Anasema bado ni nyingi kwa umma wako, hawataweza, rudi kwa Mola wako uombe takhfifu. Mtume akasema sasa nimeona haya. Akaambiwa khamsa salawati, lakini thawabu ni ile ile 50. Si ni zawadi tumepewa na Allah tabaraka wa taala. Alafu unasikia adhana, uko karibu na msikiti, unashinda kufika, itakuwa ni mbaya sana, itakuwa ni makosa sana. Idhan Allah jalla wa ala, time kidogo, hafidhu ala salawat. Allah anasema hifadhini sala tano, sikupite ovyo ovyo. Ujifunze vile vile nguzo zake, masharti zake, ahkam zake, lazima ujifunze. Kisha Allah akasema wassalati alwusta, na vile vile sala ya kati. Baada ya kutaja sala zote akataja tena salatul wusta. Salatul wusta ni sala gani? Salatul asr, sala ya alasiri. Nafikiri time hiyo harakati ya biashara ni kwa hali ya juu, si rahisi mtu afunge duka na wateja wake labda wamejaa dukani na adhana ndio imeadhiniwa, watu wengi inapita na salatul asr. Na salatul asr ni hatari sana kupita tu ovyo ovyo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atakayepitwa na salatul asr kwa sababu, yani bila sababu yoyote, yeye ni sawa na mtu ambaye ameangamia mali yake yote na ahli yake na watoto wake wote, wakaannama watara ahlahu wa mala. Wa qumu lillahi qanitin, na msimame katika sala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qanitin khadi'in, kumnyenyekea Allah tabaraka wa Ta'ala. Kisha akasema fa in khiftum, mkiogopa, ikiwa na vita, una hofu, Basi mnaweza kusali farijalan, kitembea na miguu katika vita, au rukbana, na uko juu ya farasi na unapigana na adu, hivyo unaweza kusali. Na sala itakuwa vipi? Ni nia na ima bil takbirat, na kutoa takbira na ishara basi kwa kichwa tu, hiyo ndio inabaki. Hakuna rukuu ambayo ina rukuu kwa sababu uko juu ya farasi au unatembea unapambana na adui, ukirukuu utakata kichwa bado na. Kwa hivyo ile hali ambayo imekupata hivyo ndio utasali. Na hii inaonyesha kwamba haifai kuchelewesha sala. Hii inaonyesha kwamba haifai kuakhirisha sala kwa wakati wake, ile ile hali ambayo imekupata sali. Mfano mzuri, unaenda safari Nairobi, dhuhuri imekupata njiani na gari hasimami, utafanya nini? Hapo hapo kwa kiti yako sali. Taib, gari inaelekea Nairobi na kibla iko nyuma, wewe haijalishi, hivyo hivyo sali, na Allah atakubali subhanahu wa ta'ala, lakini usicheleweshe sala kwa wakati wake. Ila katika safari labda kama utafika kabla al-maghrib, unaweza fika Nairobi na ukanuia jamu ta'khir, hiyo ni masala mingine. Taib, Allah akasema mwisho aya, fa idha amintum, sasa vita ikiisha, hofu imeondoka, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, bas mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mdhukuru Allah tabaraka wa Ta'ala kama aliwafunza. Maana usali sala kwa wakati wake, kwa shuruti zake, kwa kusimama, kwa kupatikana khushu', hivyo ndio natakana usali. Nadhani insha Allah, kwa sababu wakati, wacha nikomea hapo.